Jambo la pili, niliona kitu cha ajabu sana, na hiki nilichokiona kitakushangaza. Niliona Tanzania imeandikwa maneno ya damu, alafu haya maneno yaliyo damu nitakwambia yalivyosomeka. Lakini ile damu iliyokuwa imeandikwa pale haikuwa damu ya mwanadamu, ilikuwa imeandikwa damu ya mwana kondoo ifufuayo na kuleta uzima. Naam. Na ile damu, kwa sababu I saw a meeting, niliona kikao kimekaa mahali kinachoplani mabaya ya namna ya kumwaga damu. Watu ambao kwao kwenye hiyo mfumo ilikuwa inaonekana kama they are threatened, ni kama kitisho, ni kama watu wanaotisha, ni kama ambao wanahatarisha. Ukiangalia kile kikao ni watu walikuwa wamevaa suti mithili kama ya idara za zinazoshughulika na masuala ya intelijensia kama majeshi na watu wa namna hiyo, watu ambao wanaamua usalama wa nchi, wakawa wamekaa, lakini hawakuwa hao, ijapokuwa ni kama walitumia migongo ya namna hiyo, lakini hawakuwa hao. Wakati wana plan kufanya hayo, nikaona damu, ile damu ikawa fidia ya zile damu ambazo shetani alikuwa amezikusudia zimwagike, zilikuwa zimekusudiwa zimwagike. Nikaona ile damu ya mwana kondoo inageuka kuwa fidia, na nikasikia sauti inasema damu zilizokusudiwa kumwagika, kwa sababu niliona neno mageuzi, hazitamwagika. Ni kama kuna plans ya kumwaga damu fulani ili kitu fulani kitokee, ili mtu fulani ashinde, lakini nikaona damu ya mwana kondoo imefanyika kuwa fidia. Na kwa hivyo nasema kama mtumishi wa Mungu, kila mwenye hila mbaya anayekusudia kumwaga damu ya Watanzania mahali popote alipo na ashindwe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikafanyike fidia. Na yule ambaye, na niliona wale watu, okay, niliona kitu cha ajabu kidogo. Wale watu wakati wana plani, hii nisije nikaisahau. Wale watu wakati walikuwa na plani, walikuwa wamekaa mahali ambapo ni pasiri sana. So, lakini niliona ni kitu kimekuja pale kama mfuniko, kikawafunika wote, na mmoja mmoja mwingine akashindwa kupumua, akaishia pale pale, maisha yake akaishia pale. Na nikaona karibia nusu ya wao maisha yao yakawaishia pale. Ni kama kile walichokuwa na plani kwa ajili ya kukitenda kwa wengi kikaishia kwa wao wachache, na sisi tukawa salama na nchi ikawa shwari. Ninaona ushwari wa nchi yetu. Nchi yetu inaenda kuwa shwari, na wale wanaokusudia kufanya mabaya tutaona namna wanavyofedheheka na kuaibika. Sasa Mungu anaenda kulitetea taifa letu. Jambo la tatu, Mungu alinionyesha kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 11. Ninaomba nikusomee kama ambavyo nilioneshwa andiko hili. Biblia inasema, ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe. Ninajua watu ambao wana plani, wanapoona wamefanyiwa ndivyo sivyo, wanaangalia namna ambavyo wanaweza kufanya wao wenyewe kwa nguvu zao. Jambo lolote ambalo naliona si sawa, kana na nafasi yako unavyonitazama, nimeona Mungu akiwalipa hila wanaotenda hila. Galatia sura ya 6 mstari wa 7 inaenda kuwa dhahiri sana kwetu au kwa kila mmoja ambaye ananitazama. Ni jambo ambalo linaenda kuwa dhahiri sana, linaenda kuwa dhahiri mno. Yaani kwa vile utakavyotenda Mungu atakulipa. Nimeona neno kwa kipimo kile kile unachotenda ndicho utakachotendewa. Hapa tunazungumzia na watu wa mifumo yote. Dhamana uliopewa haukupewa na Mtanzania au na mwanadamu tu, umepewa na Mungu. Kwa hiyo kila mmoja, na hii siyo ya kuchelewa. Nilisikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema siku 90.
Siku 90 alizotoa, nafikiri na yeye anaweza kaona hii na atakubaliana na mimi, ni kwamba ni extension ya mercy ya Mungu, ni extension ya rehema za Mungu. Hizo siku 90 alizozisema ni extension ya rehema za Mungu, ni extension. Nasikia tena kusema ni extension. Mungu ameliheshimu taifa letu na kulipenda na amelipa heshima. Nimeona wanaotenda kwa hila wakitendewa kwa hila, wanaokusudia mambo mabaya wakifanya, yani yale mabaya yanawarudia wao wenyewe na watoto wao. Usisahau ule unabii wa kwanza, wengine itatokea ni kwa watoto wao. Listen to me. Kwa chochote unachokifanya, na mimi natoa hii ni kama rai yangu. Nafikiri ikiwa unaona ujumbe huu unakugusa, sijamsema mtu, ikiwa unaona ujumbe huu unakugusa, unachokifanya fikiria kwamba watoto wako wanaenda kuvuna ukiwa hai. Unaona.